Kwenye uteuzi huo wa wenyeviti 10 zaidi wa mashirika ya serikali uliochapishwa kwenye toleo la jana la jarida la serikali, Abduba Dida ameteuliwa kusimamia hazina ya ufadhili wa maeneo bunge ijulikanayo kama CDF. Dida alikuwa mgombeaji kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka jana. Samuel Poghisio aliyeshindwa kwenye uchaguzi wa useneta wa Pokot Magharibi kwa tiketi ya chama cha URP ameteuliwa mwenyekiti wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini, ilihali Danson Mungatana wa TNA atasimamia halmashauri ya bandari. Fred Kapondi ambaye alikosa kuhifadhi kiti chake cha ubunge cha Mlima Elgon atasimamia benki ya Posta ijulikanayo kama Post Bank. Ni uteuzi ambao wengi wameutaja kama wa kuwatunuku wanasiasa. Wengine walioteuliwa ni Njeru Ndwiga, halmashauri ya huduma za maji ya Tanathi, Sami Chepkwony, shirika la nyumba nchini, Patrick Osero, shirika la kufadhili kilimo, Sami Latema, halmashauri ya unyunyizaji maji, Alex Chemutai, bodi ya mahabara na wataalam, na Gershom Otachi, hazina ya kufidia bima. Hakuna mwanamke yeyote kwenye orodha hiyo.
Kwa hivi sasa tunaona ya kwamba amependelea jinsia ya wanaume na hapo hatujaona wamama. Wamama wawili wako chini ya theluthi moja. Hatujaona akichagua mlemavu yeyote wala hatujaona nambari ya wale wana youth. Na wana youth ukiangalia kwa katiba ni wale wako na miaka 35 kurudi chini.
Awamu hii ilikuwa ya pili, kwani rais alikuwa amewateua wenyeviti wengine 26 tarehe 27 mwezi jana. Uteuzi wa awamu ya kwanza uliibua hisia mseto kutoka kwa watu mbalimbali. Alex Chamwada, Citizen Nipashe.